Ibdalu dhadi fi qawlihi ta'ala, kuibadilisha dhad, herufi ya nini? Dhad, katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala, wala dhalli, wala adhalli bidhai, mtu akaibadilisha hiyo dhadi kwa kupitia dhi. Kuna baadhi ya watu wako hivyo eh? Badala ya ghairi almaghdubi alaihim wala dhalli bidhad, ya anakwambia wala dhalli bidhi. Sasa tuangalie hapa, anakwambia tasihu salatu, inaswihi swala, inakubalika swala, man abdala dhada, mwenye kuibadilisha hii dhad fil ayati bidhai, katika hii aya akaibadilisha akaeka dhi, swala yake inafanya nini? Inakubalika, inaswihi. Badala wala dhalli, yeye akasema wala dhalli, swala yake inakubalika. Wa huwa madhhabu almalikiya, hayo ni madhehebu ya Imami Malik. Wa huwa mashhuru, na madhehebu hayo pia ni mashuhuri, min madhhabi alhanabila, kutoka kwa upande wa Ahmad bin Hanbal. Wa qawlu akthari alhanafiya, pia ni kauli ya wengi katika watu wa Abi Hanifa. Wa wajhu lishafiiya, pia ni muongozo kutoka kwa Imami Ash-Shafi'i ya kwamba swala ya huyo mtu inakubalika, badala ya kusema wala dhalli, yeye akasema wala dhalli, swala inakubalika. Wakhtarahu Ibn Taymiyyah, maneno hayo pia akayachagua mwanachuoni Ibn Taymiyyah, wa Ibn Kathir na Ibn Kathir, wa Ibn Baz na Ibn Baz, wa Ibn Uthaymin. Wadhalika litaqarubi almakhrajaini, anasema hiyo ni kwa sababu ya kukaribiana utokaji wa hizi herufi mbili. Aina yakhruju dhad, dhad inatoka wapi? Huu ulimi wako wote unalala sehemu ya wapi? Ya juu. Umenielewa? Ulimi huu unautandika, unaulaza sehemu ya juu. Dhad, dhad. Wa aina yakhruju dha? Adhabu yatokea wapi? Pia ukiangalia inatokea juu, lakini kwenye ncha hapa ya mdomo. Dhad. Angalia, dhe, dhad, dhe, dhad, inakaribiana. Sasa kwa huku kukaribiana, anasema ya kwamba hii moja kwa moja inakuwa ni maafuun, umesamehewa. Kwa sababu gani? Anakwambia wasuubati tafriqi bainahuma, kuna uzito na ugumu wa kutofautisha na kutenganisha baina ya dhad na dhi. Hiyo imekubalika kisheria. Nenda kwenye kitabu Asharhul Kabiri Lidardiri, kitabu nambari 1 ukurasa 329, wa fi Kishafi Alqina'i Lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 482, wa fi Hashiyati Ibn Abidin, kitabu nambari 1 ukurasa 631, wa fil Majmu'i Linawawi, kitabu nambari 3 ukurasa ni 392.